بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 6 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu ما جاء في حماية النبي صلى الله عليه وسلم حمى التوحيد وسده طرق الشرك. Na huu mlango baada yake ndiyo tuingia katika mlango wa mwisho katika kitab at-Tauhid. Ukitizama mlango huu utakuta kuwa kabla huko nyuma ulikuja mlango babu majaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam janab at-tauhid وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. Ulipita mlango ambao ameutaja kwa lafdhi hiyo tuliyotaja, na hapa akasema babu ma jaa fi himayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam hima at-tauhid وسده طرق الشرك. Je, amesahau akaurejelea huu mlango, au kwa nini ametaja mlango hule kule kisha akarejelea akataja mlango huu hapa? Kuna tofauti baina ya hima tauhid na ukisema upande wa pili katika mlango ule janaba tauhid. Janabu shay, ukisema janab ya kitu chochote ni sehemu katika kile kitu, na hima ni kabla hujaingilia kile kitu. Kama kwa mfano umeweka fence ya kuzuia mtu kuingia katika ardhi. Sasa hapa azuia hata mtu kuikaribia ile mipaka ya tauhid. Kwa pale ilikuwa kusudia namna Mtume sallama alivyoihami tauhidi yenyewe, na hapa alizungumzia namna Mtume sallama alivyozuia watu hata kuikaribia tauhid, kuitia dosari. Kwa ni milango miwili tofauti. Babu ma jaa fi himayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam hima at-tauhid. Ma jaa ay min al-ahadith. Mlango huu utataja ahadith zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi himayati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. حماية الشيء صونه عما يتطرق إليه من مكروه وأذى. Kukihami kitu ni kukihifadhi kile kitu kutokamana na kujiwa na chochote kile ambacho kitaleta karaha pale ndani, kitaleta udhia pale ndani. Na hapa alhimaya maanaha alman'a, ay man'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Kukataza na kuzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam hima tauhid. Hima tauhid ay ma hawla tauhid. Wal Mustafa, yule aliyechaguliwa, al-Mukhtar min as-safwati wa hiya khalisu shay. Mtume sallam mchaguliwa katika wabora kabisa. حمى التوحيد أي صونه عما يشوبه من الأعمال والأقوال التي تضاد أو تنقصه. Kuhifadhi tauhid kutokamana na kile kitakachochefua katika matendo au matamshi ambayo ni kinyume na tauhid au hupunguza tauhid ya Muislamu. Kwa Mtume sallama akazuia kitendo chochote au tamko lolote ambalo litakalokaribia, yawezekana kuwa lile tamko ni mubah kulitamka, lakini kwa kuwa laweza kumpelekea mtu katika jambo ambalo ni mahdhur, la makosa, basi kabla halijafikia kule likawa litakatazwa. Na hii yaingia katika qaida ya saddu adh-dhara'i, kuzuia zile njia ambazo zapelekea watu katika mambo ambayo ni maovu. Wasaddihi turuqa shirki, na kuzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam njia zozote ambazo zafikisha watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, munasaba huu mlango kutajwa katika kitabu tauhid, bayanu anna at-tauhid la yatimu illa bitajannubi kulli qawlin yufdi ila al-ghuluwi fi al-makhluq wa yukhsha minhu al-wuqu'u fi ash-shirk. Mlango huu wabainisha kuwa tauhid haitimii ya Muislamu isipokuwa kwa kujiepusha na kila kauli na kila kitendo ambacho champelekea yeye katika ghuluu kwa kiumbe, kupita mipaka katika kumtukuza kiumbe, na kila kauli ambayo yachelewa kuwa yaweza kumuingiza mtu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال، ابن الشخير بكسر الشين وتشديد الخاء، وسين إليون كسرة نخاء إليون شدة، الشخير هو عبد الله بن الشخير ابن عوف بن كعب ابن وقدان الحريشي، أسلم يوم الفتح وله صحبة ورواية. وصحابة لسليم سيكو يفتح مكة، يعني صحابة na amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, asema huyu sahaba, انطلقت في وفد بني عامر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya fathu Makkah ambao ni mwaka wa 8 baada ya hijra, Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kwa watu wataingia katika dini ya Allah kwa makundi wengi, kwa sababu Waarabu walikuwa wakiitukuza sana Makka tangu wakati wa jahilia, na walikuwa wakijua kuwa hii ni nyumba ya Allah, na Allah hammakinishi isipokuwa yule anayempenda kuwa pale. Mtume sallama alipokwenda kuichukua Makka, Waarabu walikuwa wakitizama Je, yatampata yeye yale yaliyompata Abraha ashabul fil? Sababu ikiwa Allah hamridhii huyu bwana atamwangamiza, hawezi kumwacha kuingia katika ile nyumba yake na kufanya anavyotaka kama wanavyoitakidi. Kwa Mtume sallama aliposhinda na kuichukua Makka ikarudi chini ya mikono ya Waislamu au ikawa chini ya mikono ya Waislamu, wakajua kuwa huyu ni mtume wa Allah haqqan, hakuna shaka katika hilo, na kuwa Allah amemnusuru. Kwa hivyo wengi katika wale ambao walikuwa wakisubiri hili jambo ikawa tayari ishawabainikia, wakawa waja kwa wingi katika kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka wa 9 ambao wajulikana katika tarehe kama Amul Wufud, yalikuwa makundi ya makabila mbalimbali wakija kwa Mtume sallam, wengine wakitoa bai'a na kusilimu, wengine walikuja kuandikisha mkataba na Mtume sallam kama wafdu Najran na wengineo. Sasa katika haya makundi yaliyokuja kwa Mtume sallam likaja wafdu Bani Amir, kabila la Bani Amir, na alikuwepo pamoja na wao Abdullah ibn Shikhir radhiyallahu anhu. Qala انطلقت fi wafdi Bani Amir ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa Mtume sallam. Na ilikuwa ni ada ya Waarabu katika enzi zile, wanapokwenda kwa wafalme au viongozi wao huwasifu. Kwa hivyo walikuwa bado hawajamfahamu vizuri Mtume sallam. Hawa bwana wakaja mpaka kwa Mtume sallam, wakawa wataka kufanya kile kitendo wanachokifanya kwa viongozi wao, kuwasifu wale viongozi, na wakati mwingine mpaka kufikia kufanya nini? Ghulu, wakampa sifa ambazo sio zake. Qala faqulna anta sayyiduna, tukamwambia Mtume sallama anta sayyiduna, wewe ndiye bwana wetu, bwana mkubwa kabisa. Faqala sayyidullah tabaraka wa taala, ay as-su'dadu tam lillahi azza wa jalla, wal khalqu kulluhum abidullah, yule ambaye ndiye aliye juu katika utukufu kabisa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wote ni waja wake na watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa sio moja kwa moja kuwa lafdhi ya kumwita mtu sayyid imekatazwa, lakini Mtume sallama aliona hili jambo kuwa litawafikisha hawa mabwana polepole kufikia kwenye nini? Ghulu. Pale pale akakata ile njia ya kuwafikisha katika ghulu ambayo itawapelekea kwenye shirki, akaikata pale pale, akasema as-sayyidullah tabaraka wa taala, yeye ndiye aliye na ubwana ambao hauna upeo subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akawakataza na neno hilo. Kisha asema faqulna wa afdaluna fadlan wa a'zamuna tawlan. Wa afdaluna fadlan, alfadlu alkhairiyatu ضد النقيصة, أي أنت خيرنا, na wewe ndiye mbora kati yetu sisi. Hivi kweli Mtume sana si mbora? Ni mbora bila shaka. Wa afdaluna fadlan, na wewe ndiye mbora kati yetu sisi. Wa a'dhamuna tawlan, at-tawlu al-fadlu wal-'ata'u wal-qudratu wal-ghina, wewe ndiye una fadhila kubwa zaidi, wewe ndiye una cheo kikubwa zaidi, una uwezo mkubwa zaidi kuliko sote. Umwambia Mtume sallam maneno haya. Faqala, Mtume sallam akawaambia, qulu biqawlikum au ba'd qawlikum. Qulu biqawlikum ay alqawl almu'tad ladaykum, semeni yale maneno ambayo yamezoeleka kuzungumzwa. Wala tatakallafu alalfadh allati tuaddi ila alghulu, msijikalifishe lafdhi ambazo zitawapelekea nyinyi katika kupita mipaka.
Kauli ambayo imezoeleka kwa Mtume sallam ni ya Rasulullah, ya Nabii Allah, tosha, niiteni hivyo tu basi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu leo wacha haya maneno makubwa, basi ye fulani asipoitwa Sheikh fulani wewe wakasirika, sababu kuitwa shekhe. Salala jamaa wa hivyo, lazima umtukuze, wapenda ile kutukuzwa. Akiingia mahali atakaonekane kuwa fulani ameingia, na tena ukiwa wamzungumza useme fulan al-allama au sheikh fulan al-alim, na kumbe yuko mbali kabisa na sifa hizo. Na hapa tunaye al-allama, nyinyi mwelewa maana allama. Allama hifadhi hata 40 Nawawia, allama hata juzu amma na tabaraka kuhifadhi, wala haifahamu Qur'an na mustaghfiru mtu yosoma wa'budu Allah wala tushriku bi shay'an, omba makaburi kisha tu allama. Sasa ikiwa hii aya ambayo awam pia waelewa maana yake, muabuduni Allah msimshirikishe na chochote, kuna mtu aelewi maneno? Kila mtu aelewa. Lakini huyu tu allama akipatikana na shida enda kwenye makaburi, atakafurishwe awe mkubwa. Na siku zote ni hivyo, ikiwa mtu hana ule ukubwa ataka asifiwe, abandikwe ule ukubwa, lakini kama anao ahitajia nini? Nyi muona masahaba akiitwa al-Allama Abu Bakr as-Siddiq, aitwa Abu Bakr as-Siddiq kisha tusema radhiyallahu anhu, kwa sababu hahitaji hizo sifa zako, hata awe mtukufu tayari ni mtukufu radhiyallahu anhu. Sisi tuwataja masahaba Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan, Ali bin radhiyallahu anhu. Na kila mtu akiwa muflis zaidi ndio ahitaji zaidi kujibandika bandika majina kama haya. Waislamu walivyokuwa watukufu walikuwa wakiitwa tu, sasa wamekuwa wadhalilifu. As-sayyid fulan, sayyid, as-sayyid fulan, as-sayyid fulan, na wadhalilifu wakubwa. Mtaki kurudi katika dini yenu wengine kisawa sawa. Sasa haya majina ya sayyid sayyid yalivyozidi haya, ndio sisi tuko wadhalilifu kabisa. Wakati ule ilikuwa watu wakiitwa Sakhar, Laith, watu waitwa majina yatisha yale majina yenyewe, ukiona watu simba wakisawa sawa waitwa kwa majina haya. Angalia majina ya Waarabu walivyokuwa wakati ule. Sasa itwa Asai sijui nani, alafu kisikia ile jina lenyewe limfanana sijui na vitu gani. Allahu musta'an, sallallahu alaihi wasallam. Ingawa si makosa ikiwa mtu astahiki, huu ni alim fulan, al-allamatu fulan, lakini kulipeleka kwa watu ambao hawastahiki makosa. Mtume sallama akawaambia qulu biqaulikum, ile ile kauli iliyozoeleka semeni vile vile, ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Wala yastajirannakum au wala yastajriyannakum ash-shaytan, ay na hapa akasema au baadhi qawlikum, ay da'u ba'd qawlikum al-mu'tad watrukuhu tajannuban lilghulu, yale maneno ambayo mmeyazoea baadhi yake yale ya kuwasifu watu kupita mipaka, achaneni nayo. La yastajriyannakum ash-shaytan, aljariyu ar-rasul, mtu anayetumwa, ay la yattakhidhukum jariyan ay wakilan lahu wa rasulan, shetani asiwatumieni nyinyi akawafanya ni kama watu aliyowatuma kwenda kupoteza watu. Sababu kwa hivyo vitendo mnaovifanya shetani aweza kutumia ndiyo njia ya kupoteza watu. والحديث رواه أبو داود بسند جيد. المعنى الإجمالي للحديث قال لما بالغ هذا الوفد في مدح النبي صلى الله عليه وسلم نهاهم عن ذلك. Walipofanya mubalagha, walipopita kile kiwango kinachostahiki hawa watu, hili kundi la watu katika kumsifu Mtume sallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza. Sasa ikiwa lafdhi ya sayyid amekataza, waonaje lau kama wangekuja hawa walio khurafiyin?
Wakasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, na wapi kukimbilia mwingine isipokuwa wewe ya Rasulullah? Nani atakaye nihami mimi pasi na wewe ya Rasulullah? Nani atakaye nihifadhi mimi pasi na wewe ya Rasulullah? Tena siku gani? Alhadith alamimi, yani siku ya kiyama, hakuna wa kunihami mimi isipokuwa wewe. Na vipi lau kama wangesema mbele ya Mtume sallam, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, katika ilmu yako chache ni kuwa wajua yaliyoko katika lawhul mahfudh na kile kilichoandikwa na kalamu ilipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayajua yote, yani sehemu katika ilmu yako, yani wajua ghaibu wewe. Angewaambia nini hawa watu? Muona ile ghulu wanaoifanya kupita mipaka. Na haya ukiyasema utaambiwa wewe humpendi Mtume sallam, wamshukisha daraja. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume. Hizi hadithi Mtume sallam ametufundisha tumnyanyue yeye katika kile kiwango alichomweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku ndiko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata maamrisho yake na maelekezo yake sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi kuwa ukimpa Mtume sallama sifa katika sifa za Allah kuwa wewe ndio wampenda. Kama ni hivyo basi manasara wampenda sana Isa, kwa sababu wamemuita Mungu haswa, wakasema bali wakasema yeye ni Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wao wakasema ni Allah haswa. Kwa hivyo wao wampenda Isa. Sisi tukisema kuwa Isa si Allah, Isa ni mtume wa Allah. Allah amemtumiliza kama mitume kabla yake, na kuzawa kwake ni kwa miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa tumemshukisha hadhi ya Isa. Basi kama vile hapa wahukumu hivi, pia huku hukumu hivyo hivyo, sababu ndiyo mafunzo aliyotufundisha mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nahahum an dhalika, Mtume sana akawakataza kutokamana hilo, taadduban ma'a Allahi wa himayatan litawhid, na amewakataza kwa ajili ya kuwa na adabu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala na kuihami tauhid. وأمرهم أن يقتصروا على الألفاظ التي لا غلو فيها ولا محذور, akawaamrisha wabakie katika zile lafdhi ambazo hakuna ghuluu ndani yake wala hakuna makosa. Kaan yad'uuhu bi Muhammadin rasulillahi kama samahu Allahu azza wa jalla, kama kumuita Mtume sallam Muhammadur Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, kama alivyomuita Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallam katika hadithi nyingine sema innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Hapa akisema ana abdun ni kutukataza sisi kutokamana nini? Na ghulu. Na akisema wa rasuluhu ni kwa yeye nani? Ni mtume wa Allah. Kwa hivyo msishukishe mpaka mkaja mkafanya nini? Mkamshukisha kile cheo chake alichomweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mbakie katika kile cheo alichomweka Allah subhanahu wa ta'ala. مناسبة الحديث للباب أن فيه النهي عن الغلو في المدح واستعمال الألفاظ المتكلفة التي ربما توقع في الشرك. Munasaba wa hii hadithi kutajwa katika mlango huu kuwa ndani yake muna makatazo kutokamana na ghulu katika kumsifu yule unayemsifu na kutumia lafdhi ambazo zina takalluf ndani yake ambazo huenda zikampelekea mtu katika nini? Katika shirk. Hili jambo liko kwa ahlul bid'ah, na ndio maana wakatumbukia wengi katika shirk. Ahlul bid'ah ndio wapenda kutumia lafdhi kama hizi. Ama ahlus sunna wamejidhibiti na adabu alizowafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, vile vile alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi pale pale. Ama ahlul bid'ah wana ghulu katika kila jambo wanalofanya, wana ghulu. Hata ukija kwa Khawarij, Khawarij wana ghulu, wapita mipaka. Hebu nitawapa mfano. Khariji Aishi katika nchi ambayo kiongozi ni kafiri, mfano mpaka zile taa zile zimewekwa barabarani, traffic light zile, atakaa kati, yani kwa kuwa mimi simtii huyu kiongozi sababu kafiri, basi pia taa salala hii ya kudhuru nini katika dini yako tu kwa sababu hivyo. Sasa hii ni ghuluu kupita mipaka kabisa, au khawarij. Ukija katika sufia, subhanallah, alghulu ndiyo dini yao, ghulu. Ghulu. Kuna mmoja ni mkubwa katika wakubwa wa hizi turuq sufia, yuko Sham, namsahau jina lake. Aulizwa, iko ya clip yaulizwa kuhusu sigara hukumu yake nini, asema halal, kuvuta sigara halal. Akaulizwa kwa nini wasema halal na maulama wengi wasema ni harami na madhara? Asema kwa sababu nikisema haramu waislamu wengi wavuta sigara itakuwa na wakufurisha waislamu wote. Hivi mtu akisema zinaa ni haramu, mtu akifanya zinaa wa kafiri? Lakini ndo mkubwa wa tariqa, si tariqa inaitwa Shadhilia, si tariqa gani, almuhim wako taraiqa qidada, turuq nyingi, al-Alawiyya, al-Qadiriyya, al-Chishtiya, al-Naqshbandiyya, wako wengi. Kuna hawa nafikiri hapa wengi ni Qadiria, Alawiyya, wengi hapo. Kwa hiyo angalia katika ghulu waliokuwa nao katika kuhalalisha kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine labda wafuasi wake wavuta sigara, aona akisema kuwa haifai watamwacha, kwa hivyo aenda na watu namna hiyo. Sasa hii ghulu ni jambo ambalo liko kwa ahlul bid'ah, ama kwa ahli sunna ni lazima wajiepushe na jambo kama hili. Ma yustafadu min alhadith, awalan tawadhu'uhu sallallahu alayhi wasallam wa ta'addubuhu ma'a rabbih. Tawadhu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unyenyekevu wa Mtume sallam na adabu alizokuwa nazo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano ya tawadhu ya Mtume sallama iko mingi sana katika hadithi za Mtume sallam, mingi sana. Na huu ni mfano. Thani, النهي عن الغلو في المدح ومواجهة الإنسان به, makatazo ya kutupa mipaka katika kumsifu mtu na kumkabili mtu na sifa kama zile. Ye mwenyewe afanya ghulu, kisha amuelekezee yule mtu zile sifa za ghulu anazompa. Hili jambo mwanzo yeye akosea kwa sababu yaweza kumpelekea kwenye shirki wal iyadhu billah, na pia amkosea yule ambaye amsifu kupita mipaka mbele yake, kwa sababu atamuingiza katika nini? Katika ujub na kujiona na kuwa hakuna kama yeye. Thalithan, anna as-su'dada haqiqatan lillahi subhanahu wa annahu yanbaghi tarku al-madhi bilafdhi as-sayyid. Ubwana wa uhakika ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha asema yapasa watu kuacha kusifiana kwa lafdhi ya as-sayyid, haswa ikiwa yatumika katika hali ambayo wajua kuna ghuluu ndani yake, kama wanavyoitumia masufi makhurafi. Hawa makhurafi watumia hii lafdhi wakawa wapita as-sayyid fulan al-Badawi, yule Ahmad al-Badawi ambaye abudiwa Misr, As-Sayyid Abdul Qadir al-Jailani. Kuna ile sayyid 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 yatumika katika hali kama hii. Kwa watu wajiepushe na lafdhi kama hii, watu wajiepushe na kama hii. Ingawa leo waitumia wengine kuwa sayyid nini, Mr. Sijui hii, na hii ikatumiwa mpaka kwa makafiri pia, as-sayyid fulani. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam la taqulu lilmunafiqi au alkafir sayyid, akakataza hii lafdhi kwa kafir na munafiq, na leo watu waitumia mpaka kwa kafiri, as-sayyid fulani. Sallallahu alaihi. النهي عن التكلف في الألفاظ وأنه ينبغي الاقتصاد في المقال. Makatazo Kutokamana na kutakallaf katika matamshi, na kuwa yatakikana mtu awe kati na kati katika matamshi anayotamka. Khamisan, himayatu at-tauhid amma yukhillu bihi min al-aqwali wal a'mal, kuihami tauhid kutokamana na kila kinachoitia dosari tauhid na kila ambacho chaweza kuleta upungufu katika tauhid katika matamshi au vitendo, watu wajiepushe nayo isije ikawapelekea katika nini, katika kuingia kwenye shirk wal iyadhu billah. Kuna hadithi nyingine amehitaji insha Allah taala tutakuja kuisoma katika kikao cha kesho idha ahyana Allah, kisha tuingie katika mlango wa mwisho ambao ni babu qaulillahi taala wama qadarullaha haqqa qadrihi, ambao ndio utakuwa mlango wa mwisho. Tutamalizia kitabu tauhid. Tukimalizia inshallah tutaanza mwanzo al-usul thalatha, kisha tuje tena hivi sharh Sheikh Al-Fawzan باذن الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله.